Hii sasa watu wamekuwa wakiendelea kuitabiri kwamba inaweza ikawa gusa achia turudi katika chama cha CCM, ambapo tayari baadhi ya wadau wengi sana wameshaweza kuona mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe mpaka sasa ameonekana kuwa na utofauti na baadhi ya viongozi, na ikionekana kwa takwimu kwamba kumekuwa na viongozi wengi sana ambao wanasapoti kwa Tundu Lissu kuweza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa ikatokea kwa 100% kwamba tayari mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe ameweza kukosa uwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa je, atakuwa kwenye hali gani ama anakaribishwa vipi ndani ya chama cha CCM? Manake hapo kiuhalisia ni kwamba lazima ile nguvu na jitihada anazoziamini kabisa kwamba yeye anastahili kuendelea kuwa kama mwenyekiti, alafu kesho na kesho kutwa anapata ile disappointment ya kutokuwa mwenyekiti, manake kuna asilimia kubwa ya kisaikolojia yeye kama yeye kufanya maamuzi ambayo wadau wengi kabisa hawajafikiria. Na kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, licha ya kwamba tunaweza tukaona ni vigumu na haiwezekani kwa yeye kuweza kufanya maamuzi ya kuondoka kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM, ila amini usiamini, baada ya uchaguzi tunaweza tukashuhudia mengi sana, yani kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja na Tundu Lissu, ambapo tayari wote wapo kwenye kinyang'anyiro kimoja. Yani hapa tunazungumzia kama itatokea Tundu Lissu akashinda na kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi nikufahamishe kama ni swala tu la mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kuweza kuwa katika chama cha Chadema, basi itakuwa ni kwa swala la muda tu mwafaka, lakini itafikia wakati lazima ile desire aliyokuwa akiamini, yani ni lazima atapata expectation ambazo zimeweza kumcreate disappointment kubwa ambayo inaweza kafanya maamuzi ya kutoka kwenye chama na kuhamia katika upande mwingine. Yote yanawezekana. Hata leo hii pia ikatokea mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe akashinda uchaguzi na kuwa mwenyekiti, kwa kuwa tayari wapo kwenye uhasimu na wapo kwenye kipengele cha uzozani mkubwa unaotokana kabisa na migogoro ambao mpaka sasa hivi hawajaelewana, hawajapata muafaka unaotakikana kwa nani aweze kugombea kwa usahihi kabisa. Maanake Tundu Lissu na yeye ana uwezo wa kufanya the same thing kwa kile ambacho kitakuwa kimeweza kufanywa na mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Licha kwamba ni kweli inaweza kaleta ugumu na ikaonekana ni swala ambalo pia lina changamoto, lakini yote yanawezekana kutokana kabisa kwamba tayari mgogoro unaoendelea kuitafuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sasa hatimaye inaonekana kabisa kuwa ni hatari kwa afya ya wanachadema. Tena ni hatari kuanzia kwa wanachama, lakini pia ni hatari hata kwa chama chenyewe ambacho mpaka sasa hivi kimekuwa kikiendelea kukosa ushindani na kinakosa ushawishi kwa wananchi, na hata katika ile level ya status ya wananchi bado watu wanaamini kabisa nguvu inatokana na chama cha CCM, ambapo wote wanastahili kuendelea kubakia katika chama hicho. Na ndio maana pia kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakipendekeza na watu wakisuggest kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan acha aendelee kuwa rais wetu wa Tanzania. Tukutane kwenye comment.